UTHAIFU si kitu kingine bali ni nguvu inayotumika kupita kiasi. UTHAIFU sio chochote zaidi ya nguvu iliyotumiwa kupita kiasi. Kwa hivyo, watu wengi wana njia moja ya kujibu mgogoro au tishio.
A weakness is nothing more than a strength that you overuse.
Watu wengi wana njia moja ya kukabiliana na hofu au njia moja ya kukabiliana na changamoto au furaha.
So many people, they have one way of responding to conflict. Many people have one way of responding to a threat.
Kwa hivyo, kimsingi njia hiyo ambayo tumekuwa kujibu changamoto, vitisho, furaha au chochote tunachokutana nacho ulimwenguni, njia hiyo kimsingi inakuwa moja ya njia za kawaida ambazo tunatimiza tamaa za mwili.
Many people have one way of responding to fear, or one way of responding to challenges or joy. And so basically, that way that we have developed to respond to challenges, threats, joy, whatever we encounter in the world, that way basically becomes one of the most common ways that we fulfill the lust of the flesh.
Kumbuka, tamaa ya mwili inajumuisha kulingana na Yohana wa kwanza, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Na inasema hivyo ndivyo tu hapa duniani.
Because remember, the lust of the flesh includes, according to 1 John, the lust of the eyes, the lust of the flesh, and the pride of life.
Kwa hiyo kila vita ninavyokabiliana navyo
And it says that's all there is in the world.
zikinijia kutoka nje yangu, daima itakuwa ni vita ambavyo vinatishia tamaa ya mwili, tamaa ya macho au fahari ya maisha.
So every battle that I face that's coming to me, out from outside of me, from out in the world somewhere, is always going to be a battle that is going to threaten the lust of the flesh, the lust of the eyes, or the pride of life.
Ikiwa nitaingia mahali hapa ambapo ninajibu kila hali na kila kukutana sawa, basi ukweli halisi ni kwamba kwa kawaida nitatafuta kulinda kiburi changu, kiburi cha maisha.
And so if I get into this place where I respond to every situation, every encounter the same, then the real truth is I am usually seeking to protect my pride, the pride of life.
Nipende nisipende, hata kama ninavyoonekana kuwa ya kimantiki kwangu au la, hiyo ina maana kwamba mimi niko katika mwili, kwamba ninajaribu kutafuta tatizo la kiroho katika mwili.
And so like it or not, however logical it seems to me or not, that means that I am in the flesh. I'm trying to solve a spiritual problem in the flesh.
Unaposoma mifumo ya tabia inavutia sana kwa sababu watu huwa na mwelekeo wa kupitisha michakato ya kitheolojia ambayo inafaa zaidi katika muundo wao wa tabia.
Now, and as you study behavior patterns, it's really interesting because people tend to adopt the theological
Kwa mfano, kama wewe ni mtu wa kutawala sana au mtu mwenye mwelekeo wa kupigana sana, basi ukifanya yale yanayokuja kawaida kwako kila unapopigwa au kutishiwa, basi utajibu kwa nguvu, kwa sura, umbo au mtindo fulani.
processes that most comfortably fit into their behavior pattern. For example, if you're a very dominant person, if you're a very fight-oriented person, then if you do what comes naturally to you whenever you are challenged or threatened, you will always respond in force in some shape, form, or fashion.
Unaweza kuwa mtu ambaye anataka kweli kuwa kukimbiza shetani na kupigana na shetani na mambo ya aina hiyo.
And you might really be somebody who wants to be a devil chaser and fight with the devil and all that kind of stuff.
Ikiwa unakubaliwa na changamoto ya maisha ya kibinafsi, basi labda utakuwa mtu ambaye anataka muujiza na utafunga macho yako kwa chaguzi zingine zote.
If you are faced with a personal life challenge, you'll probably be somebody who wants a miracle, and you will close your eyes to all other options. And we could go down the whole list. I'm not going to go down the whole behavioral profile list.
Tunaweza kwenda chini kwenye orodha nzima, lakini sitashughulikia wasifu wote wa tabia.
But our tendency is to respond to ways that make us feel safe, that make us look like we're winners, whether we are or not.
Mwelekeo wetu ni kujibu kwa njia zinazotufanya tujisikie salama, ambazo hutufanya tuonekane kama washindi iwe
And so we actually get into the flesh mode. We're not really listening to the Holy Spirit.
ni sisi au la. Kwa kweli tunaingia kwenye hali ya mwili kwa kweli hatumsikilizi Roho.
In other words, if I haven't already sorted this out, if I haven't already found, fulfillment for some desire, then the real truth is the battle that ensues is not a battle between you and the devil.
Kwa maneno mengine, kama sijatatua hili tayari, ikiwa sijapata utimilifu wa tamaa fulani, basi ukweli halisi ni kwamba vita vinavyotokea si vita kati yako na shetani, ni vita kati yako, matamanio yako na jinsi utakavyotazama.
It is a battle between you, your desires, and how you will fulfill them. And the Bible actually talks about this being different, or this really being the principal concept in whether or not you're in the flesh or in the spirit.
Kwa kweli, Biblia inazungumza juu ya hii kuwa dhana ya kanuni ya ikiwa na kuwa katika mwili au katika roho.